Kila neno lenye pumzi lina maana. Wengi wanasinasi hapa, utasikia tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Imeandikwa wapi? So Biblia inasema ole wake atakayepunguza hata yodi moja ya andiko na alaaniwe. Mungu tu anaturehemu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini jambo ninalotaka kuliongea ni hili. Shida ni sisi hatutafuti maarifa ya huyu Mungu katika neno lake. Shetani ni kidudu kidogo sana. Of course kwa mwanadamu ana nguvu, ila hana nguvu za kumshinda Mungu.
Amen.
Narudia, tusimdharau hivyo. Sababu Biblia inamtambua kama mkuu wa ulimwengu huu. Biblia inamtambua kama Mungu wa ulimwengu huu. Biblia inamtambua kama mwenye nguvu, lakini hana nguvu za kumshinda Mungu.
Amen.
Ila kwako anakushinda. Kwa usipojua namna ya kucheza vizuri kete na huyu Mungu wako, jamaa anakutoa knockout. Ndio maana Yesu alisema sina mpango wa kuwatoa, kumuondoa shetani, sina, ila nina mpango wa kuwaongezea nguvu za kumshinda. So hakuna ambaye mbinguni ataenda na akaingia mbinguni akapewa taji kama hajashindana. Mungu wetu anaitwa Mungu wa mashindano. Bwana asifiwe. Waimbaji fulani waliimba wimbo ule mzuri sana, There is a race, the race. Kuna ule wimbo mzuri sana. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa mashindano. Sema kwa sauti, Mungu wa nini? Mungu wa nini? Sasa ngoja nikusaidie. Maadamu umezaliwa na mwanamke unaishi kwenye hii dunia. Kwenye hii dunia hakunaga amani. Yaani kwenye hii dunia kaa kiaskari. Sije ukakaa umevua viatu, umerelax, umefunga na taulo na kitenge umelala. Kwenye hii dunia kaa umevaa buti masaa yote. Unanielewa?
Amen.
Yaani hii dunia asije akakudanganya mtu. Hii dunia tunaishi kwa timing. Tunaishi kwa nini? Yaani mwenye kumdai mwenzie ndio huyu anaondoka na mzigo. Tunaishi kwa timing. Ukijisahau tu ibilisi halali amepita kama mwewe kapitia kifaranga. Tunaishi kwa timing mwanangu.
Amen.
Narudia, tunaishi kwa timing. Ndio maana shida tunaomba alafu kuna muda tunajisahau. Na kueleza jamaa yuko hivi masaa yote. Mungu anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inakuotea, yapasa uishinde. Usipotenda, ukitenda mema hutapata kibali. Anajaribu kumwambia dhambi iko mlangoni inakuotea. Sasa hicho kitu kinachokuotea kwenye mlango, mlango upi? Mlango wa mafanikio. Kila unapoingia kwenye mlango wa fursa, kuna kitu huwa kimekaa pale kinakuotea. Jua hiyo kanuni. Umeelewa? Yaani kila unaposikia kuna habari njema ya kukufurahisha, jua kuna kitu kiko mlangoni hapo hapo na chenye kinakuotea. Sasa wengi tunapoisikiaga habari njema ndio tunajisahau. Hey, yaani kama binti amechumbiwa ndio anasema imekwisha, kumbe ndio umeanzisha mziki.
Amina.
Kumbe ndio umeanzisha mziki. So furaha yake ni wewe kulialia. Ndio maana huwa ninaumia sana. Kuna mtu anaomba sana ili kutafuta kitu, lakini anasahau kuachilia maombi juu ya kutembea kwenye kile kitu alichopata. So kama kile kitu hakikuwa chako, umekipata kwa maombi, maana yake umepigana ukachukua. Na kama umechukua, umenyang'anya mahali. Kama umenyang'anya, uliyemnyang'anya naye atakutafuta anyang'anye tena. Jua hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tusome hayo maandiko. Soma Luka. Nisomee Luka. Nataka tuende haraka. Kuna kitu leo nataka tukifanye kiroho. Soma Luka 9.
Akawaita wale thenashara, akawapa.
Kila mtu sema akawaita wale thenashara. Kila mtu kanisa zima, 1 2 3 twende.
Akawaita wale thenashara.
Bado nataka kusikia sauti zenye uhai. Twende 1 2 3.
Akawaita wale thenashara.
Ehe.
Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Amen. Basi Bwana asifiwe. Thenashara maana yake ni wanafunzi waliompokea Yesu. Kitu ninachotaka ukione, kila ambaye anampokea Yesu huwa anapewa vitu viwili immediate, on the spot. Unapewa on the spot. Lakini vile vitu kuonekana vinafanya kazi na wewe, inategemea kufundishwa namna ya kuvitumia vile vitu. Si mnajua mtu akiteuliwa nafasi ya kuwa balozi, mnajua kinachotokea?
Yaani unateuliwa kuwa balozi lakini huendi kuripoti kule. Lazima upelekwe kwanza kwenye course, upigwe crash program ya masuala ya diplomasia. Kwa lazima uingie darasani. Tuliangalia kwenye hiyo Luka, lakini Marko 11 anasemaje aliyepata? Marko 11:27 hadi 28. Haraka haraka. 1 2 3, kanisa soma.
Wakafika Yerusalemu tena.
Soma, soma.
Wakafika Yerusalemu tena.
Wakafika Yerusalemu tena.
Hata alipokuwa akitembea hekaluni.
Hata alipokuwa akitembea hekaluni.
Walimwendea wakuu wa makuhani.
Walimwendea kundi la kwanza wanaitwa wakuu wa makuhani.
Na waandishi.
Na kundi la pili wanaitwa waandishi.
Na wazee.
Na wazee.
28.
28.
Wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda?
Wakamwambia, Ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya?
Naye ni nani aliyekupa?
Naye ni nani aliyekupa mamlaka hiyo uyatende haya? Angalia kundi lililo waliomwendea Yesu, sio wajinga wajinga. Nataka uone tu aina ya watu waliomwendea. Walimwendea makuhani, waandishi na wazee, watu wenye uelewa wa mambo makubwa. Kwa hiyo nikafundisha viko vitu vinavyoweza kuifanya hiyo mamlaka iliyo ndani yako kuwa active. Cha kwanza nilieleza maisha ya utii, kiwango chako cha kuwa mtii, kwa sababu Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini nikaeleza na jambo la pili, nikaeleza maisha yako ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya kushuka, na kanuni ya Mungu, Mungu hamuinui mtu ambaye yuko juu. Mungu anamuinua mtu aliyeshuka. Anasema ukishuka nitakuinua. Mithali 18:12 inasema kabla ya heshima, kwa sababu mamlaka ni heshima, mwenye mamlaka ni mheshimiwa. Kabla ya heshima unatangulia unyenyekevu. Kwa namna unavyokuwa mnyenyekevu, naenda haraka tu hivi nilikuwa. Lakini kingine nikaeleza kiwango chako cha usikivu. Nikiongea Jumatano, usikivu. Namna unavyokuwa unatafuta kuisikia sauti ya Mungu ukaielewa na kuishi, Mungu huwa anakupa mamlaka. Kuna sehemu kwenye Kumbukumbu la Torati 28 anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii ukatunza kuyafanya yale aliyokuamuru, ndipo utabarikiwa mjini. Nilikwambia neno kubarikiwa mjini maana yake ni kuwa na mamlaka juu ya mifumo ya uchumi kwenye mji. Unaelewa? Kwa sababu hakunaga mjini mtu anaye fight kwa nguvu zake. Watu hawakwambii tu. Usione watu wana magari mazuri, wana majumba, wana maisha mazuri. Nyuma yao kuna siri kubwa sana ya mafanikio. Nyuma ya watu kuna siri kubwa. Huwezi ukatoboa Dar es Salaam hii tena. Ni heri uende Kantalamba, sio Dar es Salaam. Unanielewa? Jiji linapokuwa kubwa na ushindani ni mkubwa sana, mahali popote penye fursa kubwa, bato yake sio ndogo. Umenielewa? Aidha kimasomo, kiuchumi na kila kitu, lazima kuwe na mamlaka. Hakuna mafanikio ya mtu yasiyokuwa yana nguvu ya kiroho, aidha ya kishetani au ya kimungu, au ya kimungu. Ona watu wanajionyesha kwenye mitandao, sijui wanajiita kina Chifu Godi nani, wanamtangaza shetani tu. Na ukienda manake unaingizwa kwenye mifumo ile. Si unataka kuwa na magari na wewe mazuri, wale wanadadi nguvu za giza. Halo, unanielewa? Unanielewa? Bwana asifiwe. Ndio maana nilikwambia vitu vikubwa viwili unapookoka Mungu anakupa. Cha kwanza ni nguvu, cha pili ni mamlaka. Na nguvu na mamlaka vinatenda kazi pamoja. Bwana asifiwe. So mwenye mamlaka ni mwenye nguvu. Huwezi kuwa na nguvu kama huna mamlaka. Hivi vitu huwezi kuvitenga. Huwezi kuwa na nguvu kama huna mamlaka. Na ukiwa na mamlaka automatic na nguvu unazo. Si mnajua? Ukiwa na mamlaka automatic unakuwa na nini? Kwa kikubwa hapa issue tunaweza kusema ni mamlaka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa ninachoongea? Lakini niliongea kipengele kingine nikasema ni imani. Na si imani ya kawaida, ni imani kubwa. Na tuliangalia kwenye Mathayo ile sura ya 8 na ule kuanzia mstari wa 5 hadi wa 10. Hivi ni viporo tu. Lakini pointi ambayo nataka niwekee mkazo, kama nitapata nafasi, nitaka angalau niongee vitu viwili leo vya msingi sana, vya msingi sana. Jambo nililotaka kuliongea niliishia Jumapili. Niliongelea kipengele kinahusu sadaka na dhabihu. Sadaka na dhabihu. Ngoja uisikie. Watu wanapokuwa wanaenda kugombania nafasi ya ubunge labda. Mnanielewa? Maana yake ile ni nafasi yenye mamlaka inayompa mtu kuwa na usemi kwenye serikali juu ya watu. Mpendwa, hebu tafuta tu kuwa na ushirika na waganga wa kienyeji wale wa kweli. Kipindi cha uchaguzi utaambiwa wana wateja wengi, tena wengi ni waheshimiwa. Unanisikia? Narudia, wana wateja wengi. Mungu anisamehe tu, lakini nataka nikwambie, mimi ninaamini hakuna mtu anayeweza kuwa juu ya mamlaka anayeweza akakaa bila Mungu au shetani. Unanisikia? Yaani huwezi kukaa kwenye level kubwa ya kimamlaka ya ngazi ya kiserikali au ya kitaifa kama aidha una Mungu au una shetani. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Mwanzo, Ibrahim alipomtoa Isaka, kuna kitu Mungu alimwambia. Anasema katika kubariki nitakubariki. Umenielewa? Alafu anamwambia sasa nimejua ya kwamba wewe ni mcha Mungu na umtii, lakini kuna kitu Mungu anakifanya. Anamwambia na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kwa hiyo uzao wa Ibrahim ambao ni mimi na wana wa Israeli, haki na baraka ya kumiliki milango ya kiroho imetokana na sadaka aliyoitoa Ibrahim. Kwa hiyo kama sadaka ina uwezo wa kukupa haki ya kumiliki milango ya kiroho, maana yake unakuwa na mamlaka juu ya milango. Milango maana yake ni fursa. Sema ni fursa. Kwa kila unapotaka kumiliki fursa, jifunze kwanza kutanguliza sadaka kabla ya kufanya jambo lolote. Nikusaidie. Unaambiwa kuna dili hili, mwanangu, toa sadaka. Unaweza usiwe nayo, lakini mwambie Yesu hivi, nisikie, nikipata pamoja na fungu la 10 nitakalotoa, lakini kuna sehemu ya shukrani ya kwangu nitatoa. Elewa hiyo si walokole wengi wanapenda maombi, na si uitoe tu kwa sababu unataka kuvuka. Toa kwa imani, toa kwa imani, huku ukiwa unajua sadaka hii ninaitoa kwa ajili ya hatua hii ili Mungu anipeleke. Na ninataka nikwambie, yoyote aliyewahi kuitoa sadaka nzuri kwa Mungu wake ya kuuma, mwaka huu hautapita. Kuna jambo jipya ninaongea kwenye madhabahu ya Bwana, nikiwa ni mtumishi wa Mungu aliye hai, ambaye ninamtumikia Mungu katika kweli yote. Yoyote hatasahaulika kamwe. Hiyo sadaka yako ikawa na sauti kiroho. Bwana asifiwe. Hicho ni kiporo. Pointi hii ya mwisho ambayo nataka niigonge hapa, niiweke clear, ambayo ni muhimu sana. Nafasi utakayo itumia kama mfalme, nafasi utakayoitumia kama mfalme kwenye mifumo yote ya kiroho na kimwili. Hapa nataka nizungumze. Kuna jinsi ambavyo, naomba unisikie, naongea jambo nyeti sana. Nataka niongee jambo nyeti sana. Hapa ndipo tunapotofautiana.
Mwambie mwenzio, hapa ndipo tunapotofautiana. Mgeukie, mwambie hapa ndipo tunapotofautiana. Mwambie unataka kuna mambo yawe upande wako. Sikiliza hii shule. Andika kijakazi, sio rahisi. Yaani kuna watu tumeokoka ni watoto wa Mungu, lakini tumejiposition kama kijakazi. Kwa mfano, Luka ile sura nafikiri ya 15 kuanzia ule mstari wa 17 hadi ule wa 19 unaeleza juu ya mwana mpotevu. Nisikie. Nisikie. Wangapi wamewahi kuisikia hiyo habari ya mwana mpotevu? Alipokuwa kule amepotea, kuna sentensi hii alisema. Alikuwa kule anafanya kibarua, alikuwa ni mjakazi wa kulisha nguruwe. Akasema, ninaona nimemkosea sana baba yangu, lakini kule wajakazi wa baba na wajakazi wa hapa kuna utofauti. Kule kuna msosi, huku alitamani kula makombo ya nguruwe. Maneno aliyosema, akasema nitarudi kwa baba yangu, nitatubu mbele ya mbingu na mbele ya baba, na nitamwambia sistahili kuitwa mwanao, ni heri unifanye mjakazi. Kwa hiyo alijiposition kwenye ujakazi, sio baba yeye. Halo, ngoja nikwambie, nisikie. Kuna aina ya mahusiano yako na huyu Yesu unavyoishi. Nisikie. Unaweza ukawa unaikosea, unapunguka, unaweza kuna vitu ukawa huendi vizuri na Mungu, lakini usiruhusu katika akili yako, usiruhusu katika akili yako kuwaza hata siku moja kwamba Mungu amekuacha. Never ever. Usiruhusu. Kwa sababu kile kitendo cha kuruhusu kuwaza hivi kitakupeleka mahali kuona kama Mungu yuko mbali na wewe. Tafsiri ya Biblia ya Kiingereza imeeleza vizuri sana. Amina, amina kabisa. Bwana asifiwe. Hebu simama kwanza. Simama haraka haraka. Nikwambie simama. Sijaja kukubembeleza hapa kukusimulia hadithi za Veronica Simulizi. Haya, kaa. Nimesema kaeni. Haya, simama. Haya, inama jinyoshe. Tii mamlaka, si uongo. Nimekwambia inama jinyoshe. Yaani kuna wengine mmeinama moja kwa moja hata muinuki kweli. Jilaze na hivi kidogo. Alafu peleka mikono juu. Haleluya, haleluya. Itika habe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu ruka ruka sasa.
Amen, amen, amen.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Ruka ruka. Hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni
Wewe ruka ruka ruka. Ruka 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 ruka. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Oh, Bwana ni Bwana, ruka ruka. Ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine, oh, hakuna mwingine, oh, hakuna mwingine Aise, mkiambiwa na sauti ya madhabahuni ya mchungaji, ruka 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 kama Masai.
Kama wewe, kama wewe.
Yaani kila anayeruka vizuri leo anaondoka na baraka. Kila anayeruka vizuri nakwambia natangaza baraka. Wewe Neema, sijakwambia kuiname.
Lakini yule Rehema anajua simuoni chini, kwa hiyo anafanya hivi, au anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Haya, ruka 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 ruka. Leo natangaza baraka kwa anayeruka ruka. Tabarikiwa kwa jina la Yesu. Sote kwa watu. Haleluya. Amen. Nataka niongelee hichi kipengele, ni nyeti. Tuna lack of vocabularies. Biblia ya Kiingereza inatumia neno kuna a child of God, alafu kuna a son of God. A child maana yake ni mtoto, a son maana yake ni mwana. Nisikie, mtoto sio mrithi, mwana ni mrithi. Sasa Biblia inasema katika ile Yohana 1:12, wote waliompokea amewapa uwezo. Someni Yohana 1:12. Fungua. Hey. Yaani watu wanachapia mbele yangu kabisa. Soma Yohana 1:12 kwa sauti.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto watoto wa Mungu.
wana, wana
Ndio wale.
Basi. Wapendwa, Biblia inasema kila neno lenye pumzi linafaa. Tusichanganye madesa hapa. Mnaelewa? Wote waliopokea amewapa uwezo kuwa nani? Watoto. Sasa mtoto sio mrithi, ijapo ana haki zote. Mtoto kwa sababu bado hajamachua vizuri. Kwa wapo watu katika ufalme, ndio maana Sunday school ilianza na ile shule. Unapokuwa mtoto kiroho, hupewi ile hadhi ya kifalme, ijapo ni mwana wa ufalme. Unapotoka kuwa mtoto, unapandishwa. Neno kuwa mwana ni daraja la kiroho. Mwana ni mrithi. Kiingereza kinaeleza vizuri sana, a son of God. Mungu anamtambulisha Yesu, anasema sio mtoto wangu mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ukisikia Mungu anaongea na wewe lugha hiyo, ujijue wewe umekua. Umenisikia? Mara ya kwanza nilikuwa kwenye maombi nasikia Samuel, wewe ni mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe. Nikatulia, nikasema umesema? Akaniambia sijasema mtoto, nimesema mwana. Ilinibidi nianze kuingia shule ya kutofautisha mtoto na mwana. Nalisikia. Sasa nisikie vizuri. Naomba unisikie. Nisikie vizuri. Katika ulimwengu wa roho, huyu mwana anatambulika kama mfalme. Maana yake ili mamlaka ya Kristo ikae upande wako, ni lazima uwe umemachua, umefika grade ya kuwa mwana. Ukiwa mwana unaitwa mrithi, maana yake unaruhusiwa kukaa kwenye kiti cha enzi cha ufalme. Unakuwa kama mtoto wa Farao. Ukisoma Kutoka 11:5, wakati Mungu anaua wazaliwa wa kwanza, alimuua kuanzia yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi, mzaliwa wake Farao. Alikuwa ni mwana, alikuwa ni mwana, lakini alikaa kama mfalme. Unanielewa? Maana yake Farao utawala wake ulitegemea nafasi ya yule mtoto aliyekaa pale. Yesu na yeye anaitwa mfalme, maana yake ni mwana. Kwa hiyo alipewa mamlaka yote kwa ajili ya hiyo. Naongea kitu cha ndani sana, najua ni wachache wanaonielewa, lakini wacha wanielewe wawili, ila kuna mahali hao hao wawili Mungu anataka watumie kubadili. Ngoja nikusaidie, jifunze. Kuna muda nitakuonyesha mifano kadhaa kuweza kuomba Mungu akukuze, na wewe tafuta kukua ili utoke kuwa mtoto uingie kwenye ngazi ya kuwa mwana. Unapokuwa mwana katika ulimwengu wa roho, unakuwa mrithi wa haki zote za Mungu.
Na mrithi maana yake anatambulika kama mfalme. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu huwa inawaangaliaga watu wenye nafasi za kifalme. Kwa mfano, hebu niangalizie kile kitabu. Nianzie katika hivi viwili, nianzie kipi? Hebu niangalizie Zakaria haraka haraka, sura ya 8, sura ya 3 mstari wa 7. Haya yote niliyoyaongea, kama Yesu hana nafasi, itakuwa ni kama simulizi. Nyosha mkono, tukupe nafasi ya kujenga uhusiano wa kwanza. Vizuri. Jambo la pili, wangapi wanaamini kabisa kwamba maombi yao si kwamba walikuwa hawamuombi Mungu, lakini yawezekana maombi yale kutekelezeka kirahisi ni kwa sababu ya nafasi yao haikuwa karibu na Mungu. Wangapi wanaamini? Wangapi ambao sasa wanatamani angalau niombe neema ya Mungu kuwatengenezea huo mlango ili wapewe nafasi? Matamanio yangu ni kama Musa, natamani kila mtu asimamage hapo mahali ambapo wanasimama. Natamani. Mimi siogopi kutenda dhambi kwa sababu Mungu atanichapa, ila ninachoogopa ni kupoteza nafasi yangu na Baba, kwa sababu huwa inalaza, siwezi kueleza. Ndio maana ni ngumu sana kuniona mimi ninaipungukia neema ya Mungu kirahisi, kwa sababu ya ngazi ambayo nimefika ya kusimama na huyu Baba na jinsi ninavyomjua na ninavyoona raha ya kukaa kwake. Haijalishi nimelala, huwa anaongea na mimi hapa hapa. Haijalishi ninaoga, yaani huwa sio lazima nijikunje magoti nifunge sana. Ninapofunga ni kitu kingine tu, lakini kuna mahali ambapo Mungu amenipa neema kwa sehemu sijafika sana, bado ninachuchugia, lakini kuna sehemu nilisogea. Natamani, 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 naijua faida. Kuna wengi tunaishi kwa sababu kuna neema ya kubebwa na mchungaji, lakini sikia, kuna wakati hautakuwa karibu na mimi hivi, hautakuwa hivi na hauko mbali, na uwe na wakati huo uko karibu sana, hautakuwa unanipata kirahisi namna hii. So kuna watu wengi sana na mahali pengi sana ambao ninaona Bwana ananihitaji na huko ni wewe, lakini natamani muda ambao umekaa na mimi, kuna mahali na wewe angalau usogee, kuna mahali usogee, kuna mahali usogee. Hilo ndio lilikuwa tamanio la Musa na lilikuwa tamanio la Kristo, mahali alipokaa na Petro awepo, na Yakobo awepo, na Andrea awepo, na Yohana awepo. Lakini sitamani uchague fungu la Yuda, sababu unaweza ukachagua ukawa ni miongoni, lakini ukatoka kwenye mstari. Nimeongea eneo kubwa sana. Ngoja nikwambie kwa nini Mungu amenipa hii shule nitembee nayo. Kuna vitu anahitaji utamke vitokee. Yaani kuna vitu vipo, lakini vinategemea mamlaka ya kinywa chako. Mamlaka ya kinywa, mamlaka ya kinywa, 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 hujanielewa? Kinywa chako kuweza kufanya hilo likatokea. Kuna vitu vinatakiwa kuonekana, vimezaliwa, vimezaliwa, vipo, lakini vinahitaji mamlaka, mamlaka, mamlaka. Kinanda kitulie. Hebu nyosha mikono miwili. Hivi vitu ni bure tu, havihitaji kulipia. Tulia Baba, watoto wako wamenisikia.
Nimetumia almost 1 hour and a half to talk with them, na nimeongea neno lako katika kweli yote na ujasiri wote, jinsi ipasavyo kunenwa katika neema na Roho wako Mtakatifu. Yale ulionifunulia nimewaeleza. Ninajua kiu yako, kila mtu akujue, kila mtu akujue, kwa sababu tupo katika wakati wa mwisho ambapo uharibifu na uongo umezagaa. Kwa unataka kujifunua kwa watoto wako ambao wamechagua madhabahu sahihi na wameamua kutafuta Mungu wa kweli na wakapata neema ya kusogezwa mahali ulipo. So si kila mmoja anajua uwepo wako mahali gani upo. Kuna wengine wanaona majina ya watu na wanakimbilia hapo kwa sababu hawajajua kutofautisha uwepo wako na uwepo wa Mungu mwingine, hawajajua. Lakini na kwa hawa wawe mbegu, wawe chachu. So kuna makundi makubwa ambao Bwana unaenda kuwaleta. Ninatamani wanapokuja wasiwaone hawa kama wao. Sasa hawatawaheshimu, hawatawaheshimu. Lakini wakiwaona na wao ni nguzo kama alivyokuwa Petro, Yakobo na Yohana, wanaweza wakawaheshimu zaidi. Na ndivyo Paulo aliyeitwa baadaye alitambua ya kwamba wale ni nguzo, na wale wakajua neema uliyoiweka kwa Paulo. Kwa hiyo wakampa mkono wa shirika. Watapewaje mkono wa shirika kama na wao wataishi kama watoto wadogo? Baba, ninaomba ile neema yako ambayo umenipa kwa sehemu, na wao umenipa ni wa kwangu na ni wa kwako. Nami ninaona mlango umefunguka, lile pazia liko wazi, pazia la kupaingia patakatifu, pazia liko wazi, ile njia iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi. Nasikia malaika wanaimba wimbo, usifiwe msalaba, ha. Lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Kaleni nitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kulipa makosa. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, ipo njia uliyotuanzishia, sio tena lile pazia, bali mwili wako ulisimama kama lile lango, ili kwa damu yako Yesu ya agano jipya tuweze kuingia kwa ujasiri wote patakatifu pa patakatifu pa. Yatosha kuzungumzia uani, yatosha kuzungumzia barazani. Ninatamani niingie chumbani ili niongee na wewe Bwana, kwa sababu ninakupenda. Ninaomba neema yako.
Iwe juu yangu leo. Natamani niingie ndani mahali ulipomuita Musa kwenye kile kiti cha ushuhuda na lile sanduku la agano, mahali alipoingia Zakaria akakutana na malaika wako, akapewa habari njema. Mahali ambapo umemwambia Zakaria, ipo nafasi nikitenda yale yanayohitajika kuweza kusimama mbele zako, ili niombe kama Eliya na niwe na ujasiri katika maombi yangu. Maneno yangu huwa yanapwaya, kwa sababu mahali ninapoomba ni mahali pa chini sana. Ninaomba neema yako ya kunisogeza. Ninaomba tena neema yako ya kunisogeza. Tamka kwa imani. Kuna watu wachache naona wanavyoongea wanapelekwa. Kuna malaika wameshashuka wajao, wajao, wajabu sana. Hao huwa wanakaaga pale patakatifu, wana mabawa sita, wameshuka. Lango la patakatifu liko wazi, lile lango liko wazi, liko lango moja ambalo li wazi. Natamani uingie hapo. Hakuna mchawi atakuweza hapo. Hakuna hiyo shida unaoiona utaiona tena. Hakuna namna utamtafsiri Mungu kwa namna yako, hakuna. Lakini ninaona mioyo michache naumia. Sijui kama nilichofundisha nimeeleweka. Wa baba, we baba unayenisikia, kuna mahali Yesu anataka uingie. Kuna mahali anakutaka. Kuna mahali anakutaka. Binti unayenisikia, kuna mahali anakutaka. Mama unayenisikia, kijana, na huruma yako na upendo wako. Je, nina uzima furaha juhudi. Hapo unajipeleka mwanao, jipeleke, jipeleke. Ndio, kuna watu naona wanasogea. Funika macho, omba tu, huwezi kuweka mwili. Mwambie Yesu asante, kwa maana hatua yao inataka kuingia. Vua viatu vyako, usivue vya nje, vua tu viatu vyako, vua fikra zako, vua mtazamo wako, vua viatu vyako, kwa kuwa mahali yako ni patakatifu. Na sio hicho,